La kwanza, Alhamisi iliyopita Simba wenyewe wamepost kule peji yao kuitwa Simba mwaka 1971. Unanielewa? Kuwa jina la kwanza ni Queens, anakubaliana na mimi kuwa waita Queens.
Hajakataa.
Hajakataa.
Ndio.
Nimekuambia kama amekubali Kisugu, kwa maana yake anakubali, maana yake ni malkia.
Kwa Kisugu umekubali malkia.
Rudi huku. Kabla ya kukubali malkia, nimesema hivi jambo dogo tu. Tukiangalia historia, neno Queens wakati tunatawaliwa na Uingereza liliingia 1920. Leo my friends wa Yanga na msemaji wao wamechukua mila, wamevaa vijora, wamekuja kusafisha. Hii ni ghetto. Kila mmoja atakufa kwa muda wake na wakati wake.
Kwa rasmi kafia ghetto.
Nyinyi si mmeona? Msemaji si amesema? Ndugu yangu mwalimu shahidi, mwalimu amevaa kijola amekuja hapa na fagio. Leo experience aliyokuwa nayo anajiita mwalimu, na kuna watu na siku zote mimi nasema sifa za mdada siku zote kuhakikisha anasafisha kitanda ili baba aje kufanyaje?
Anasafisha chumba cha mume wake. Yaani kaja kusafisha chumba cha mume wake. Sawa kabisa.
Kulala.
Nimechukua mic. Nawashukuru sana my friends wa Yanga.
Haya.
Namshukuru sana Alphonse kwa kazi nzuri walioifanya kuja kusafisha uwanja.
Ndio.
Kwa sababu mimi naamini tabia na taratibu za kusafisha uwanja wanao dada zangu Wazaramo kabla ya ngoma. Lakini kwa sababu mila zinalisiwa, na nani ushawahi kusema kitabu cha Musa cha Mungu? Nani anayeweza kuzikwepa mila za baba yetu Ibrahim? Kwa maana hakuna. Leo my friends wa Yanga na msemaji wao wamechukua mila, wamevaa vijora, wamekuja kusafisha. Hii ni ghetto. Kila mmoja atakufa kwa muda wake na wakati wake.
Kwa rasmi kafia ghetto.
Nyinyi si mmeona? Msemaji si amesema? Ndugu yangu mwalimu shahidi, mwalimu amevaa kijola amekuja hapa na fagio. Leo experience aliyokuwa nayo anajiita mwalimu, na kuna watu na siku zote mimi nasema sifa za mdada siku zote kuhakikisha anasafisha kitanda ili baba aje kufanyaje?
Anasafisha chumba cha mume wake. Yaani kaja kusafisha chumba cha mume wake. Sawa kabisa.
Kulala.
Waendelee kuja kufagia.
Ndio hayo waliofanya.
Bwana Kisugu, unaonekana kwamba jina la Mai linakukera sana. Anasema wao utaendelea kuwa Mai wao siku hadi siku.
Ni maneno Waswahili wanasema hata kwenye kanga yapo, na ndio maana mimi nilimuuliza Ally Kamwe, Alphonse, nini maana mai? Kwa sababu swali limekuwa kubwa, akaandika kwenye comment yake, nendeni kaandikeni, mjibuni huyo. Maana yake nimejua falsafa yake na uwezo wake mdogo kujibu. Ni neno ambalo limekaa katika mabano sana kulitambua.
Kwamba hata mwalimu hawezi kulijibu.
Nini kusudio? Nani huyo? Kishatamtaa ndio kabisa.
Unajua Kisugu?
Sikiza basi.
Kisugu.
Asikimbie. Sikiliza mzee wangu.
Kisugu.
Ngoja utaongea.
Ah, ongea. Sawa, ongea, ongea.
Nilikuuliza swali jepesi. Swali?
Jepesi.
Nilikuulizaje swali la kwanza?
Mengi
Sikiliza, swali la kwanza nimekwambia hivi, Simba ilivyoanzishwa 36 inaitwa jina gani?
ulisema queen.
So nimesema mimi Queen ndo jina lao Queen. Queen maana yake sivyo? Queen maana yake jinsia gani?
Ya kike. Ya kike.
Ya kike, ke.
K.
Maana yake jinsia ya ke.
Tunasema K.
Hii leo kitwa mai na mtu yoyote mai maana yake jinsia ya kike.
Ya K.
Kawaambie dunia Simba maana yake ni nani? Ni mai. Kwa sababu asili yao imeanzia nini? Queen. Si umeelewa? Ndo tafsiri ya mai. Hiyo yote akazungumza jambo lingine, jambo dogo. Akazungumza mtu ambaye amefia ghetto. Nilikuuliza swali jepesi. Leo utakiwa unijibu. Nilikwambia kati ya Simba na Yanga ni nani wa kwanza kukimbia Chamazi?
Simba alianza kuondoka Chamazi.
Alianza Chamazi akafuata wapi? Kaja KMC, si ndio? Nataka nikuulize, kati ya mwanaume na mwanamke nani anakimbiaga nyumbani?
Pale sio kwako.
Hujajibu swali.
Pale sio kwako.
Nauliza swali na kuuliza, mwanaume anakimbia nyumbani?
Mwanaume.
Mwanamke miaka yote, sikiliza. Mwanamke miaka yake yote anakimbia, anatoka nyumbani anaenda kwa mama yake. Watu wanamfuata kule kuja kusuluhisha. Huyu mwanamke amekimbia kule Chamazi, amekuja hapa. Mwanaume, sikiliza, basi.
Ngoja kwanza, ngoja Kisugu ngoja kwanza, Ngoja kwanza Kisugu.
Kwanza mimi namshukuru sana mdogo wangu mwalimu. Anajua sana historia. Ametaja neno Queens, yuko sahihi. Neno Queens lilitajiwa 1920 kabla ya Young Africa na timu nyingine yote. Kwa hiyo kama anakubali Simba jina la kwanza kuita Queens, awadhihirishie watazamaji na wasikilizaji kwamba Simba ndio ya kwanza kuzaliwa kuliko ni klabu yote Tanzania. Aje kwenye mic.
Swali zuri sana. Kasema hivi, narudia tena. Simba imeitwa Queens mwaka 1936 baada kutoka kwa Yanga. Si unanielewa? Ndio jina la kwanza.
Nakuelewa.
Alhamisi iliyopita Simba wenyewe wamepost kule peji yao kuitwa Simba mwaka 1971. Unanielewa? Kuwa jina la kwanza ni Queens, anakubaliana na mimi kuwa waita Queens.
Hajakataa.
Hajakataa.
Ndio.
Nimekuambia kama amekubali Kisugu, kwa maana yake anakubali, maana yake ni malkia.
Kwa Kisugu umekubali malkia.
Rudi huku. Kabla ya kukubali malkia, nimesema hivi jambo dogo tu. Tukiangalia historia, Neno Queens wakati tunatawaliwa na Uingereza liliingia 1920. Nembo ya klabu ya Yanga imeanzishwa 1935. Tukirudi katika historia ya ukweli, wao wanasema Dar es Salaam Young Africans ndio kwanza ya kwanza kufanyaje? Kuzaliwa. Je, hawaoni kama wanaiongopea jamii aliyakuwa leo mwalimu anakiri mbele ya maiki anasema Simba jina la kwanza imeitwa Queens. 1936 Simba inaitwa Sunderland.
Wewe sio
Tulia, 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 tulia wewe, tulia wewe.
Usije ukampiga sasa. Usije ukampiga.
Kunipiga.
Usije ukampiga.
Anataka kunipiga. Huyu sio mimi.
Anakupiga.
Unajua shida, huyu anatengeneza njia, si tuende kufanyaje? Kupita. Na anatengeneza njia nzuri. Kikubwa historia huyu hajui. Anakaa kwenye maiki kutaka kuwasumbua watu wenye uelewa. Na hii inakuja kwa tatizo gani? Inakuja kwa sababu ufalme wa Mungu. Mungu kila kiumbe amekipa akili, hata wewe umempa akili. Lakini shida mwalimu, Mungu hakumpa ufahamu. Kwa sababu akili hajampa ufahamu, kwa sababu akili hata njiwa anayo, akili hata kuku anayo.
Kampa akili hajampa ufahamu.
Shida mwalimu hajapata nini? Ufahamu. Ndio ule mwimbo unasema anakwenda mbele kama anarudi, anarudi kama anakwenda.
Anakwenda mbele.
Historia wanasema wenyewe. Leo anakataa Simba hajazaliwa 36. Mrukeni hapa waandishi.
Mwaka 1936.
Hii Sunderland. Sio? Yeye anasema jina la kwanza. Sio mimi waandishi. Jina la kwanza ni nani? Queens. Mimi natoa ushahidi. Jina la Queens nchini ilianza kutumika 1920. Maana yake hata Yanga na Simba hazipo. Akili mbele ya maiki, Simba kubwa kuliko Yanga. Hiyo ndo hoja.
hoja ya msingi, asikimbie, asikimbie.
Tumalize.
Asikimbie, sote tusimalize.
Salamu alaykum.
Yaani nyie waandishi, yaani wewe na hawa mnadanganywa kuwa Sunderland imeitwa mwaka 36. 30 Sunderland imeitwa mwaka 56.
Na sita. 1956.
956 inaitwa Sunderland. Imeanza kuitwa Queen 36, 47 Eagles, 56 inaitwa Sunderland, 71 inaitwa Simba. Kwa na wewe unakubaliana kuwa 36 imeitwa Sunderland. Haja na ushahidi nampa milioni 10. Akija na nyaraka yoyote, wote sikiliza, sikiliza, unaongea na tajiri.
Milioni 10 mwalimu ipo hapo? Ipo.
Sikiliza, unaongea na tajiri. Wewe mwandishi, basikia, wewe mwandishi.
Ndio.
Wote tuna simu kubwa hapa. Kama Sunderland imeitwa mwaka 36, wote wachukua milioni moja, milioni moja moja. Chukueni Google. Chukueni simu. Nyie mnadanganyana, chukua simu.
Mwamba sio hapo anachukua simu.
Chukua simu. Tuone Ngoja. Ngoja kwanza.
Spoga anachukua simu.
Wewe unakubaliana kwa umesikia?
Hiyo milioni 1 ninaenda kuitoa unayo hapa.
Mnakubaliana na wewe. Kwa na huyu mnakubaliana. Akisubiri basi, subiri basi. Subiri. Nilaze mzee wangu. Mzee mdogo wangu, Kisugu hajui. Queen ya Queen Tanzania jeja mwaka 1920. Maskini ya Mungu ajui. Mtu wa kwanza kuja katika Tanganyika alikuwa ni Mjerumani. Mwingereza amekuja baada ya vita kwanza ya dunia. Hajaja mwaka 1920. Maskini ya Mungu ajui.
Ai bwana.
Huyu ndo darasa la 4, ukisikia menkwa ndo hizi. Yaani walimu tunapambana darasani ndo hizi. Maskini ya Mungu ajui. Uliza sasa.
Yapangilie majina ya Simba ilipobadilika na miaka yake.
Sikiza, Simba imeanza 56 inaitwa Queens. 36, 1936. 47 inaitwa Eagles.